Hey guys, how are you? It's been a long time. Imekuwa siku nyingi sana hatujaongea, hatujaonana kwenye channel yetu kwa muda mrefu sana, lakini don't you worry, kulikuwa na baadhi ya vitu nilikuwa na undergo na viweka sawa. Kulikuwa na hizo course na seminar nilikuwa naziandaa naziweka vizuri, nafanya research kubwa kubwa sana ili kitu kitakachokuja kwa ajili yenu kiwe perfect. Kwa hiyo muda si mrefu, kwa mwezi mmoja ujao, miwili ijayo, tutakamilisha baadhi ya vitu. Sawa, kwa hiyo leo video hii itahusiana na ugonjwa ambao unatusumbua saizi duniani. Mimi nimeubatiza jina la makinikia. Mnaujua unaitwaje? Kwa hiyo mimi nipo kwenye wiki ya pili naumwa, lakini kitu kizuri zaidi hakuna madhara mengine yoyote ambayo nimeyapata. Vitu ni vingi, inawezekana labda kwa sababu ya ni vijana, sina ugonjwa mwingine mkubwa ambao unaweza kuniathiri au vipi. Lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na dawa ambayo ninayo. Hii dawa mimi nimegundua toka mwaka 2000, kipindi ambacho makinikia ameanza, na niliandikia kitabu kipo kwenye Amazon, kama mtu anahitaji kukifuata anaweza kukipata huko. Na pia vile vile nilituma hadi barua kabla ya hayati President hajafariki na rais wa saizi Mama Samia kuingia madarakani. Niliandika kitabu, nilituma maombi, niliwatumia mawaziri wote waliokuwepo kabla ya mawaziri wapya, wakuu wa mikoa wote, na niliandika barua kuhusiana na hii dawa. Sawa? Bahati nzuri au bahati mbaya, hakuna majibu yoyote niliyopata kutoka serikalini. Kwa hiyo which is fine, kwa sababu wana mambo mengi, inawezekana kitu nilichokiweka mimi na kukipeleka kilikuwa hakipo kwenye mipangilio yao. Lakini all in all vyote ni vitu vizuri sana, hamna kitu chochote cha kuhofia. Kwa hiyo kinachofuata ni nini sasa? Mimi mwenyewe nilipata hii saizi na wiki ya pili ya kuumwa makinikia. Leo ni tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2021, na familia yangu wote naumwa, na baadhi ya watu kwenye ofisi ambao nafanyia kazi nao wameumwa. Kuna mpaka mwenzetu mmoja hapo alienda kuwekewa hadi ventilator, tuseme ameenda kuwekewa oxygen. Kwa hiyo kitu gani ambacho nataka ni share na nyinyi? Kitu ambacho nataka ni share na nyinyi ni kuhusiana na dalili ambazo mtu anaweza akazipata za mwanzoni, alafu vile vile jinsi gani ya kuweza kujikinga. Kingine kizuri kuliko vyote, nitatoa kama mtu atahitaji dawa yangu atatuma shilingi 30,000, nitamtumia kwa sababu mimi nipo mbali, nipo nje ya majiji, nipo mikoani. Kwa hiyo akihitaji naweza nikamtumia aweze kwenda kuitumia. Okay, something like that. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni nini? Kitu cha kwanza, dalili kubwa ambayo mtu anaweza kaipata sorry, bado nipo kwenye wiki ya pili guys, kwa hiyo bado na makinikia. Dalili ya kwanza kabisa ni mafua na makamasi. Hizo ndo zile dalili za mwanzoni. Kingine kukohoa kifua, lakini unavokohoa kifua chako kinakuwa kikavu mwanzoni, baadaye inaweza kikanani, lakini ukitumia labda dawa zile za kulainisha kikohozi. Kingine ni kizunguzungu, yaani kizunguzungu kipo hakikosi. Kingine kutosikia harufu wala ladha. Hiyo ni ile dalili ya awali kabisa ambayo watu wanaipata wakiwa wanakinikia. Kwa kingine ni kuharisha. Sasa hapa kwenye kuharisha, wanasema hii variant ya saizi ambayo imetoka zipo nyingi nyingi, sio za India, ya Afrika Kusini, lakini hii wanasema kwamba yenyewe unaharisha, yani unaharisha. Kwa sababu kuna jamaa yetu ambaye yeye alipata nini, wakaenda kumpima, akasema bwana mimi naharisha, wakampa dawa za typhoid, kumbe ana makinikia. Umeona imekuja katika mfumo wa kuharisha. Wengine huwa wanaumwa homa kali. Sasa hiyo homa inategemea aidha mwili mzima au inaweza kukupata kwenye kiuno. Kuna mmoja naye alikuwa anasema ameenda kupima akakutwa na UTI. Kumbe ile homa yake imekimbilia kwenye kiuno, nyingine kwenye viungo vya mwili, wengine kwenye mgongo, mgongo unauma kweli kweli. Na hii homa kwa wale watu ambao wameshawahi kuumwa tetekuwanga wakiwa wanajitambua, unajua watu wengi wameumwa tetekuwanga wakiwa wapo watoto, lakini ile homa ya tetekuwanga kama ishawahi kukupata ile homa yake kali sana. Unajua tetekuwanga nayo ni virus, kwa na hii nayo inakuwa kama ile, lakini ya tetekuwanga ni kali sana kuliko hii, ila mtaiona hapo.
Homa inakuwa kali sana, yani ni kali mno. Kwa hiyo ndio hivyo, baadaye inaambatana na kuumwa mgongo, mwili, viungo, kichwa kinauma sana kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo sorry, ili kuweza kujikinga, kama kwa mfano haujafikia ile stage mbaya ya kuweza kubanwa kifua na kutoweza kupumua vizuri, vitu hivi unatakiwa uvifanye ili kuweza kujiweka katika hali nzuri. Ya kwanza kabisa, kujitibu. Kwanza epukana na maji baridi. Usinywe maji baridi, kunywa maji ya uvuguvugu au maji ya moto, kuoga maji ya uvuguvugu au maji ya moto siku zote ndani ya siku hizo, ndani ya wiki hizo 2 au 3 kipindi utakapoumwa, itakusaidia sana. Kingine, kitunguu maji. Kuna watu huwa wakipata mafua wanakula kitunguu saumu. Usile kitunguu saumu, kitunguu saumu sio kizuri hata kidogo. Ukila kitunguu maji itasaidia. Kuna wale wanakunywa malimao, maji ya uvuguvugu na limao, nayo inasaidia, which is good. Kitunguu maji kibichi kitafune kile kinasaidia hata kwa siku mara 3, itasaidia sana. Kingine, kitunguu saumu usile jamani, itakuongezea mafua au na makamasi. Dawa za mafua, kuna watu wengine wanatumiaga cold off, Piriton au Cetirizine. Dawa yoyote ya mafua inabidi uwe nayo ili kupunguza, kwa sababu mafua yakizidi homa inazidi kuwa kali. Kwa hiyo ukiwa nayo itasaidia. Kingine, dawa za homa, Panadol, paracetamol, aspirin, Hedex, Diclop. Yaani dawa za homa inabidi uwe nazo. Yoyote kati ya hapo itakayokusaidia, sio hizo zote nilizozitaja. Itakusaidia sana. Yaani itakufanya ujisikie upo vizuri. Na usiache kwamba unaumwa afu kalala ndani. Hapana, haitaki hiyo kitu. Makinikia hayataki hivyo. Sawa? Covid haitaki hivyo. Yenyewe inachotaka wewe uendelee kupiga kazi yako kama kawaida. Endelea kupiga kazi, toka nje, tembea, tembea juani, maanake kwenye baridi ndio inapenda. Tembea juani, fanya kazi zako, kunywa hizo dawa za homa, itulize homa, uendelee kufanya kazi yako ndani ya siku kadhaa. Ndio ni ngumu katika wiki za kwanza, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda utaona unazidi kupona. Dawa za homa kama hivyo Panadol, paracetamol, aspirin kama hizo nilizosema. Ukibana na kifua zaidi, kama hauna alternative yoyote, nenda hospitali waweze kuwekea nini. Kuna kesi moja ambazo niliona, sorry. Kuna mtu alikuwa amebanwa kifua kama asthma au pumu tuseme, akaenda kupewa dawa zile za pumu zikamsaidia. Sio mara zote lakini zilimsaidia. Kimbilia nani hospitali uweze kupewa oksijeni. Lakini kama unahitaji mbadala, sawa? Kama unahitaji mbadala, mimi hiyo dawa ninayo na hiyo dawa nishasema muda mrefu sana, nishapeleka hadi maombi huko kwa watu wao wanaohusika serikali, lakini sijapata majibu. Guys, hii dawa inatibu watu wengi sana. Yaani inatibu. Kitu ambacho kipo ni kwamba kwa Tanzania sisi dawa hatuna, lakini tuna alternative yake, mbadala wa hii dawa. Na hii dawa inauzwa dukani kabisa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajui, unaweza kumtumia shilingi 30,000 kwa ajili ya usafiri, sio kwa kuuzia dawa, no. Kusafiri, kukusafirishia kutoka huku mimi niliko mpaka wewe ulipo, kukusafirishia kama 30,000 hivi nahisi inaweza ikatosha. Kwa hiyo kama utahitaji, wasiliana na mimi kwa namba 0657 038804. Jina litakuja Michael Nasho. Kitu ambacho kipo guys, mimi nilipigia nyungu mara ngapi? Si mara moja, kwa sababu nilivyopata hizi dalili nilikuwa sijui kama nimepata makinikia. Kwa hiyo nilikuwa najua tu mafua ya kawaida, lakini baadaye sasa kadiri siku zinavyozidi kwenda homa inakuwa kali na nini, Kaja kugundua nikasema hapana, hii ni yenyewe. Kwa sababu kwa watu wengi huwa haikubani kifua. Hii inakuwa tu homa na mafua ya kawaida. Lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda utaona kama kifua kikae vizuri kwa baadaye ndo mimi nikaja nikapiga nyungu. Piga nyungu kwa sababu hii dawa mimi ninayo, nilikuwa nayo muda mrefu tu. Kama ninavyosema muda mrefu. Kwa hiyo nilivyopiga nyungu, nilipiga nyungu moja nzuri sana, nikasafisha kila kitu, yani unajiona upo fresh kabisa yani. Guys, inasaidia. Guys, ugonjwa upo, ugonjwa unawaathiri watu wengi, COVID unawaathiri watu wengi, makinikia anawaathiri watu wengi. Tuwe makini, tuepukane na haya mambo, tusilete masiara katika hii kitu. Sawa. Kitu kingine guys, chanjo. Nitakuja kuzungumzia chanjo kwenye video inayofuata au video ambayo nimeshaitoa. Kwa tutakuja kuelewana kuhusiana na chanjo na each and everything. Lakini kwa kuwa sisi Afrika mpaka kuja kupata chanjo itakuwa tabu sana. Inabidi tujitibie kwa njia hizi ambazo tunazo. Njia moja wapo ni hii. Hii dawa inatibu guys, inatibu. Ukiachana na hizi nilizokupa, ukiona imezidi sana, eza enda hospitali. Ukiona umeshindwa, tumia hiyo hela niweze kutumia hii dawa. Inatibu kabisa yani guys. Yani msione kama masiara.
Okay guys, have a nice day. Thank you very much.